Wowote.
Bwana Yesu asifiwe, wapenzi katika Bwana. Karibuni katika mafunzo yetu. Bado tunaendelea na mafunzo haya ambapo sasa tuko katika kifungu namba 48. Lengo la makusudi ya mafunzo haya ni kujifunza kuhusu dhambi ili tuweze kuepuka dhambi na tuweze kuishi maisha yaliyo matakatifu. Kwa hivyo mimi mafundisho yangu hayabezi katika dini yoyote wala katika dhehebu lolote, isipokuwa yanabezi kumsaidia mtu kuweza kuijua dhambi na kuepuka dhambi na kutafakari ye mwenyewe na kujitathmini kuona kama pale alipo yuko eneo sahihi au hayuko eneo sahihi. Kwa hiyo kifungu changu cha sasa ni kifungu namba 48 ambacho kinaongelea kuhusu dini za uongo au mafundisho ya uongo. Yaani kuna dini ya uongo, automatically inakuwa ni dini ya uongo, lakini kuna wale ambao wana dini ambayo ni dini inaelekea ukweli, lakini wanafundisha mafundisho mengine ambayo ni ya uongo, na wale wanaoabudu katika maeneo hayo ambayo yanafundisha dini za uongo, mafundisho ya uongo au katika dini za uongo. Pia nataka niongelee pia katika kifungu hiki wale wanaopotosha waumini na kutokuwakemea kutokana maovu yao. Kwa hiyo wachungaji wanaopotosha waumini, muumini anakosea, lakini mchungaji anamwambia hiyo haina shida. Tunataka tuongelee watu kama hao pia tujifunze. Lakini pia manabii na makristo wa uongo. Wako manabii sasa hivi, manabii wa uongo ambao wanapotosha neno la Mungu na kwamba Mungu amewatokea, amesema hivi, amesema hivi, lakini kiuhalisia unaweza kukuta sio wenyewe, yani si ujumbe wa Mungu. Lakini pia kuna wale makristo wa uongo, yani Mkristo anayekwenda kufundisha wenzake mambo ya uongo ili kumpotosha kutoka kwenye njia sahihi na kumleta katika njia ambayo sio sahihi. Lakini pia tutaongelea pia ibada au misa za marehemu kwamba watasamehewa dhambi zao baada ya kuombewa na kwenda mbinguni. Yaani kwamba mtu anaweza kuwa ameishi maisha yake ya dhiki, kwa maana maisha ya mateso katika dhambi, lakini kuna watu wanaofundisha kwamba wao kwa imani yao yule mtu anapokuwa amekufa, aliyekuwa anaishi katika dhambi, atakapokuwa amekufa, wao wana uwezo wa kumwombea na kumwombea msamaha kwa Mungu, na hatimaye atasamehewa dhambi zake, na hivyo atatolewa kule ambako kuna mateso na kupelekwa katika maeneo ambayo sio yenye mateso. Kwa hiyo tutaongelea watu wa namna hii pia. Lakini pia wapo wanaohubiri kuwa hakuna kuzimu wala moto wa milele. Kwa hiyo kuna makanisa au madhehebu yanayoamini kwamba hakuna moto wa kuzimu, hakuna kuzimu wala hakuna moto wa milele. Nao tutaongelea mambo kama haya. Lakini pia tutaongelea watu wanaowafundisha kuwa Wakristo wakifa wataanzia toharani kisha kwenda mbinguni. Tutaongelea watu wa namna hii wanaoambia watu kwamba wewe ukifa utaanzia toharani alafu baadaye utakwenda mbinguni. Toharani wanasema kwa tafsiri yao ni eneo ambalo Wakristo waliokuwa wakiishi duniani wakisali, wakimcha Mungu, lakini wakafa katika dhambi. Basi hawa Wakristo wataanzia katika toharani, watapata mateso kwa kipindi fulani, alafu Mungu atawahamisha, atawapeleka kule ambako ni katika uzima wa milele. Kwa hiyo tutaongelea jambo hili pia, tutajifunza pia kuweza kujua kama mafundisho haya yana ukweli ndani yake au ndio tunasoma mafundisho ya uongo. Lakini pia kuna makanisa wanaita wachungaji wao au maaskofu wao au viongozi wao wanaita kuwa Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu. Lakini kuna makanisa mengine wanaita viongozi wao Baba Mchungaji au Baba Askofu. Kwa hiyo tuangalie mambo haya tuweze kujifunza. Lakini kuna makanisa mengine wanatumia father fulani, yani wanatumia Kiingereza wanatumia father fulani, yani Father Deo, yani Baba Deo, yani wanaita Baba Deo. Kwa hiyo nataka tuongee maneno haya, majina haya ya baba katika sura nzima au katika muktadha mzima wa imani. Je, inasimamaje hii hali? Kwa hiyo nataka kutoa tafsiri tu kwamba watu wa namna hii ambao wanafundisha mafundisho ya uongo, manabii wa uongo, wote wanaofundisha uongo, kuwa hizi ni kazi za Ibilisi, na ili kuwafanya watu Wajikite kutafuta tu maarufu, Yaani ile heshima, baba fulani. Saa zingine utafuta pesa na utajiri kupitia mahubiri ya uongo na mafundisho ya uongo au na maono ya uongo. Kwa hiyo wanawafanya watu wengi wasimtafute Yesu Kristo, kwa sababu waumini wao wanaishi kwa kuamini kwamba kiongozi wao ndiye kila kitu. Kwa hiyo watu wa namna hii wanamfanya mtu asimtafute Yesu Kristo, isipokuwa wanakuwa wanaishi maisha ya kuwaamini viongozi wao wa dini, wanawaamini sana kuliko kumwamini Yesu Kristo. Watu hawapati muda wa kusali kwa sababu ya mafundisho wanayopewa. Kwa hiyo hawapati muda wa kusali, wala hawapati muda wa kufunga, wala hawapati muda wa kutubu au kumsifu Yesu Kristo, na hivyo hujikuta wanaishia jehanamu. Kwa sababu usipopata muda wa kusali wa kutosha, usipopata muda wa kumsifu Yesu Kristo, usipopata muda wa kufunga, usipopata muda wa kupata toba au kuomba toba, unaenda kuomba toba kupitia kwa mtu mwingine. Huo muda ulishapitwa na wakati. Natakiwa uombe toba mwenyewe kwa kuzitambua dhambi zako na kukiri makosa ulionayo na kuyaombea toba ili Mungu aweze kusamehe. Kwa hiyo mambo haya yamewafanya watu wengi wanaenda jehanamu kwa kuwa wanategemea kupata wokovu wao kupitia kwa watu. Kwa hiyo kuna manabii wa uongo ambao ni vigumu sana kuwatambua kama imani yako inakuwa ni haba sana. Kwa hiyo utakoswa kuwatambua manabii wa uongo kwa sababu ya kuwa na imani haba. Watu wa namna hii wamewapoteza watu wengi sana pasipo wale watu kujitambua. Watu wanafuata mafundisho ya kupata utajiri au kupata maisha mazuri au kupata mke au mume mzuri au kupata kazi nzuri na yenye maslahi makubwa au yenye mshahara mzuri. Lakini pia watu wa namna hii wanafundisha watu kuhusu uwezo wa kusafiri nje ya nchi, kwamba ukisali katika kanisa letu Mungu atakubariki utapata hata safari ya kwenda nje, lakini pia utapandishwa cheo katika kazi yako, au utapata maisha mazuri ili jirani yako ajionee kwa macho. Na watu wa namna hii huwa hawakemei maovu kama wanavyowafundisha saizi. Watu wa jinsi hii hawakemei maovu. Wanafundisha matumaini, maisha yenye matumaini, maisha yenye makusudio ya utajiri, maisha yenye matumaini ya kuishi maisha mazuri duniani, maisha yenye matumaini ya kuwa viongozi, kuwatawala wengine. Kwa mambo kama haya ni mambo hatari sana. Na hivyo hawa watu wengine hawakemei maovu kabisa, hufundisha matakwa ya watu na si matakwa ya Biblia. Yaani anafundisha matakwa yeye anavyotafsiri Biblia, au anavyotaka yeye, ili kupata waumini wa muamini na waweze kutoa michango yao katika kanisa lake, na hivyo kujikuta na kanisa kubwa na pengine anakuwa ametajirika. Unaona? Kwa hiyo hawa watu wa namna hiyo hawafundishi matakwa ya Biblia. Lakini watu wengine makanisa ya namna hii huandaa ibada za marehemu na hupalilia makaburi kwa kuamini kwamba ni jambo jema na ni ibada nzuri kupalilia makaburi, na kwamba marehemu wote walioombewa watasemewa dhambi zao. Watasemewa dhambi zao, kwamba wanadhani kwamba kuwaombea marehemu na kutoa pesa kwa ajili ya ibada au misa ya marehemu itamfanya yule marehemu atoke alikokuwa kwenye eneo baya, kama alikuwa amekufa katika dhambi, basi Mungu atamsamehe na kwenda naye mbinguni. Lakini mkumbuke ya kuwa Biblia inatuambia kuwa Mungu si Mungu wa wafu, kwa kuwa Mungu alikuwa haongei na wafu kipindi chote cha kutoa maagizo au amri zake. Ndio maana kuna mahala katika Biblia inatufundisha kwamba pumzi yako ndiyo kioo cha Mungu. Kwa hiyo unapokata pumzi kwa maana ya kufa, maana yake mawasiliano yako na Mungu hayapo tena, unakwenda kwenye eneo la hukumu. Kwa hiyo utaenda mbinguni au utaenda kuzimu. Kwa mazingira hayo sasa, kama kioo chako ambacho ndiyo pumzi yako, ambayo Mungu amekuwa akirekodi matokeo na matukio yako ya kila siku, yameonyesha wazi kwamba umetenda dhambi kwa muda wa maisha yako kiasi fulani, na umetenda wema kiasi fulani, na mwisho hukumu ikaonekana uende kuzimu. Huyu mtu anayekuambia kwamba ana uwezo wa kuombea marehemu akatoka kwenye moto wa milele akaenda kuzimu, akaenda mbinguni, ni nani yeye? Amepewa mamlaka katika kifungu kipi cha Biblia kwamba akifanya ibada ya marehemu, basi marehemu wako ataweza kutoka kwenye eneo la dhambi na kwenda eneo la utukufu? Ni nani aliyekwenda katika maeneo hayo na akashuhudia mtu fulani ambaye alipaswa kuwa kuzimu, sasa ametoka kuzimu ameenda mbinguni baada ya maombi walioyafanya wale Wakristo wengine. Ndugu zangu, tusijidanganye. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu baada ya kufa matendo yake yatamfuata. Na kumbuka kabisa, kila mtu baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo ukishakufa moja kwa moja unaenda mahala pa hukumu. Kwa hiyo matendo yako kwa sababu yatakuwa yamekufuata, na kwamba Mungu amekuwa akirekodi matukio na matendo yako ya kila siku, basi utapata hukumu ya haki. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba Mungu ni Mungu wa haki. Mungu hahukumu mtu kwa upendeleo, wala Mungu hahukumu mtu kwa sababu kuna watu wameomba. Kumbuka, unapokata roho tu, hata sekunde si ngapi ni nyingi sana, utakuwa ushafika kwenye eneo la hukumu. Alafu mtu anakufanyia ibada, unatolewa mochwari baada ya siku 3 au baada ya siku 2 au baada ya siku 1 au baada ya wiki nzima, unapelekwa kanisani, unaombewa kwa muda wa masaa 3. Haisaidii chochote, kwa sababu kipindi hicho unachoombewa tayari wakati ule wa kukata roho, ndani ya sekunde chache ulikuwa tayari umeshafika katika eneo la hukumu. Sasa huyu anayekuombea utoke kwenye eneo la moto uje kwenye eneo takatifu. Kwanza tujiulize swali la msingi, yeye ana utakatifu kiasi gani? Je, yeye sio mdhambi? Hao waliokusanyika kwa ajili ya kukuombea uende mbinguni, wao sio wadhambi? Na wengine huwasifu sana marehemu, alikuwa mtu mzuri sana huyu, alikuwa anajitoa katika ibada, katika shughuli za kanisa, alikuwa anashughulika na kazi za kanisa, alikuwa anatoa michango, ni mchangaji mzuri. Lakini je, wakati Mungu anaendelea kuishi naye na kumfuatia katika matendo yake, Mungu alikujulisha kwamba huyu mtu ameenda mbinguni? Kwa nini umsifu mtu kwamba alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anatoa michango? Ni wajibu wako, ni wajibu wako kumsifu ili sasa aende mbinguni. Je, wewe ni sehemu ya mtu wa hukumu? Biblia inatuambia wazi kabisa, baada ya kufa ni hukumu, na kila mtu baada ya kufa matendo yake atafanya nini? Yatamfuata. Kwa hivyo basi, katika huduma za jinsi hii, makanisa mengi yamekuwa yakilipisha pesa katika huduma za jinsi hii, katika maziko, yani watu katika kuzika wanalipisha huduma ya maziko kwa pesa. Kwa mfano, makanisa haya yamekuwa yakilipisha huduma za harusi kwa kulipia pesa, lakini pia wanalipia huduma za ibada za marehemu kwa kulipia pesa, na pengine wanakuhitaji ulipe pesa kwa ajili ya huduma ya maziko, na wakati mwingine hukuhitaji ulipe pesa kwa ajili ya ubatizo na kadhalika, na wana shughuli zingine mbalimbali ambazo zinalipishwa katika makanisa. Wengine wanafundisha uwepo wa neno lijulikanalo kama toharani, eti Mkristo wao afapo huenda hapo ili kutakaswa kwanza na kupitia maombi ndipo anakwenda mbinguni. Ndugu zangu, tujitafakari. Biblia inatuambia wazi kabisa kwamba mmepata bure, toweni bure. Hii huduma ya kulipia ubatizo pesa, huduma ya kulipia harusi pesa, huduma ya kulipia maziko pesa, imetoka katika kifungu gani cha Biblia? Biblia inatuambia umepata bure, toeni bure. Lakini makanisa yanajikita sasa kuulipisha watu fedha ili kuwafanya wapate msamaha kwenda mbinguni, ili kuwafanya watekelezewe harusi zao. Imeandikwa katika kifungu gani cha Biblia kwamba mlipishe watu pesa waliokufa ili wapate kuzikwa? Kwa mantiki hiyo, dini za namna hii na mafundisho ya namna hii ni mafundisho ya uongo. Ni mafundisho ambayo yanawafanya watu kwenda mahala fulani kwa ajili ya kipato. Ndio maana utakuta hata kwenye kusoma taaluma mbalimbali watu huangalia ni taaluma gani ambayo nikimaliza chuo nitapata pesa nyingi. Kwa watu wengi wamekuwa wakienda kusomea kitu si kwa niaba ya kwamba wanasomea dhamiri zao, wanasoma kwa sababu ya kipato ambacho wanakiona hapo mbele kwamba kitatokea. Kwa hiyo siku hizi watu wengi wanakimbilia kwenye makanisa, wanakuwa wachungaji, wanakuwa wainjilisti, wanakuwa mapadri, lakini makusudi yao ni kwa sababu wanajua kule ndani yake watapata mahitaji ya pesa na wataishi katika mazingira ya pesa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu sio Mungu wa pesa. Mungu hajaribiwi wala hapimwi na kiwango cha pesa. Mungu anataka kuangalia moyo wako uko katika kiwango gani cha utakatifu. Mungu anataka kuangalia matendo yako ya kila siku yakoje. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameshiriki katika kutenda mambo ya kutafuta pesa katika kanisa, badala ya kumtafuta Mungu katika kanisa, badala ya kumtafuta Mungu katika siku zake za maisha yake, Huyo mtu ametenda dhambi. Na wale waumini mnaosali katika makanisa ya jinsi hiyo, mnashiriki dhambi ambayo pengine isingekuwa dhambi ya kwako. Itafakari sana na uchukue hatua. Biblia inatuambia wazi kabisa, Yesu alisema kuwa aniaminie mimi ajapokufa yuna uzima wa milele. Aniaminie mimi, hiyo ni Yesu anasema, ajapokufa yuna uzima wa milele. Sasa mimi kwa mfano sikumwamini Yesu Kristo, kwa hiyo nitakapokufa nitakuwa na uzima wa milele. Sasa inakuwaje sasa mtu atokee aniombee mimi niliyekwisha kufa na matendo yangu maovu na niko kuzimu? Na Biblia inatuambia kwamba Yesu anasema mtu amwaminie yeye ajapokufa yuna uzima wa milele. Sasa mimi ninapokufa katika dhambi, unawezaje kuniombea wewe wakati mimi nilikuwa simwamini Yesu Kristo ili niende mbinguni? Yaani nimeshakuwa marehemu, wewe unaniombea ili mimi Yesu anichukue niende kupata uzima wa milele wakati nilikuwa simwamini yeye. Ndugu zangu, tujitafakari sana katika mafundisho ya jinsi hii. Mafundisho ambayo yanapotosha watu. Watu wanaamini wataombewa, wataenda mbinguni kwa sababu ya maombi ya waumini wengine. Wakati waumini wengine wanaokuja kuomba mle ndani yao ni wachawi, wengine wazinzi, wengine walafi, wengine wezi wa pesa, wengine wamebaka watoto wa watu. Wanaingia kanisani kwenda kukuombea wewe marehemu kwa kukupa sifa nyingi sana. Mungu hampimi mwanadamu kwa matashi ya mtu au kwa maombi ya mtu au kwa maelezo ya mtu. Mungu anampima mwanadamu kwa matendo yake mwenyewe. Kwa hiyo Yesu anasema aniaminie mimi ajapokufa yuna uzima wa milele. Je, habari za toharani zinatoka wapi sasa hapo? Hebu nisaidie, habari za toharani zinatoka wapi hapo? Kwa sababu Yesu anasema amwaminie yeye ajapokufa yuna uzima wa milele. Sasa toharani iko wapi hapa? Kwamba ajapokufa ataenda kwenye toharani kwanza. Imeandikwa wapi? Tuwe tunajaribu kusoma Biblia ndugu zangu. Tuache kusubiri kusomewa vifungu vya Biblia baadaye sisi wenyewe kutafakari Biblia. Tujifunze kusoma Biblia tuielewe. Na unapoona kuna utata katika Biblia, tafuta mtu mwingine akusaidie. Sasa hebu jiulize au muulize mchungaji wako au huyo si padri au nani, muulize ni wapi pameandikwa kwamba baada ya kufa mtu mwenye dhambi ambaye ni Mkristo ataanzia toharani? Palipoandikwa ni wapi? Biblia imeandikwa mbingu, imeandikwa kuzimu peke yake, mbingu, kuzimu au jehanamu kwa lugha nyingine. Wapi sasa pameandikwa kwamba mtu akifa anaenda toharani katika Biblia? Ni Mathayo ngapi au ni Kumbukumbu la Torati ngapi limeandikwa kwamba mtu akifa anaenda toharani? Kwa hiyo ndugu zangu, mafundisho ya namna hii lazima utafakari sana. Unapofundishwa kitu ambacho kwenye Biblia hakimo, au unafundishwa kitu ambacho kwenye Biblia lakini hakifundishwi katika uhalisia wake, lazima uweke alama ya kuuliza. Ndio maana Biblia inasema mzijaribuni kila roho ili kuweza kujua kama roho hii au mafundisho haya yanatoka kwa Mungu au yanatoka kwa Shetani. Na wengine hufundisha kuwa ukifa katika dhambi hutapokea ufufuo. Yaani ukifa katika dhambi, wanasema hivyo kwamba ukifa katika dhambi hutapokea ufufuo. Yaani wewe ukifa katika dhambi maana yake ndio imetoka. Yaani wewe ndio basi tena, hautafufuliwa kwa namna nyingine yoyote. Makanisa namna hiyo hapo kwamba ukiishi maisha matakatifu ukifa unaenda mbinguni. Sawa. Lakini ukifa katika dhambi wewe ndio umeshatoka, unakufa na kuzikwa na moja kwa moja utapatikana tena. Na wanasema wale watakaofufuliwa ni wale tu walioishi maisha matakatifu. Kumbuka ndugu yangu, Biblia inasema nini? Biblia inatuambia hivi, wote watafufuliwa na kila jicho litamuona mwanakondoo wa Mungu, na kila goti litapigwa, na wote wenye dhambi watatupwa katika ziwa liwakalo moto. Biblia inatuambia hivyo. Na watakatifu wote watatwaliwa mawinguni kwenda mbinguni. Nafikiri naelewa vizuri sana kwamba Biblia inatuambia wote watafufuliwa na kila jicho litamuona mwanakondoo wa Mungu, na kila goti litapigwa, na wote wenye dhambi watatupwa katika ziwa liwakalo moto, na watakatifu wote watatwaliwa mawinguni kwenda mbinguni kumlaki Bwana wa majeshi. Sasa anayekwambia kwamba mtu akifa akiwa kwenye dhambi hatafufuliwa, ni wapi maandiko kwamba ukifa ukiwa kwenye dhambi ndio hutafufuka kabisa? Imeandikwa wapi? Utafufuliwa ili uende kwenye haki yako. Kumbuka, baada ya kufa ukienda kwenye ile haki ya kuzimu, utateswa maisha yako yote mpaka siku hiyo utakapofufuliwa na kuja kurejea mwili wako. Kutokana na wewe kurejea katika mwili wako ule wenye dhambi, ule mwili utatupwa katika ziwa liwakalo moto sasa, yani katika mwili sasa, sio katika roho tena.
Au utatupwa katika ziwa liwakalo moto katika mwili wako sasa na katika roho uliyokuwa nayo sasa. Lakini hapo mwanzoni unapokuwa umekufa, unawacha mwili katika ardhi, unakwenda wewe kama nafsi katika moto wa milele ambako utaishi kuzimu kwa mateso makubwa utakuwa unahangaika nayo kule. Lakini baada ya kufufuliwa utarudi katika moto sasa, ukiwa katika mwili wako na nafsi yako unaungua moto wa live. Ndugu zangu, mjiangalie sana. Nimejaribu kuwafundisha mara kadhaa, nikiwafundisha kwamba kuzimu ni moja ambayo Mungu aliumba, ambayo kuna moto wa jehanamu baadaye. Lakini katika kuzimu kuna mateso makubwa sana. Kule hakuna gari, hakuna nyumba, hakuna mke, wala hakuna demu kule, wala hakuna bia. Maana baadhi ya makanisa baadhi ya imani wanafundisha kwamba kule kuna utaenda utakutana kule mbinguni utakutana kuna moto wa utakutana kuna mto wa pombe, unakunywa pombe na wanawake wazuri sana, na ukifika mbinguni wewe mwanaume utapewa wanawake 7 wazuri sana waje kutokea duniani. Hiyo mbingu ya wapi? Mbingu inaenda kuendesha na masuala ya uzinzi. Mbingu gani nao kwenda kuendesha masuala ya uzinzi? Kwamba ukifa unaenda kule mbinguni, unafika kule unapewa wanawake 7 wazuri sana ambao hawajawahi kutokea duniani. Alafu kuna mto wa pombe. Wakati Biblia inatuambia walevi hawatafika mbinguni, wazinzi hawatafika mbinguni. Sasa unakwendaje kwenda kuoa wanawake 7 mbinguni? Hivi ndugu zangu, mko wapi? Kwamba hamuelewi kinachoongelewa, au hamsomi Biblia, au mnayumbishwa na mafundisho ya watu kwa sababu ya kuwa na maneno mengi? Tafakari sana. Kwa hiyo kila anayekufa lazima atafufuka. Whether unakufa katika dhambi au katika Kristo, utafufuliwa. Na baada ya kufufuliwa utakwenda mahala panapohusika, mbinguni au kuzimu. Na nikawafundisha kwamba kuzimu ipo nyingine ambayo ni ya shetani, ambayo ukienda kule utakuta kuna watu wanaishi, ni kama vile kuzimu ya kini macho. Utakuta kuna magari, kuna watu, ni kweli wanaishi watu, lakini watu hawa wamechukuliwa mpaka kule kuzimu hiyo, ili watu wanaposema kwamba kuzimu wasiogope kwamba ile kuzimu nayo si ni kuzimu ambayo ina watu tu kama kawaida, na kuna mademu na kuna bia na kuna kuku. Ni kweli hiyo kuzimu ipo, lakini hiyo kuzimu ni eneo ambalo limebuniwa na shetani ili watu wapoteze ule umaana wa kuzimu halisia, ambayo hakuna maji, hakuna viti, hakuna kitanda cha kulala, hakuna hewa, hakuna upepo, hakuna kivuli, hakuna soda, hakuna bia, hakuna disco, hakuna nini. Yani kule ni mateso mwanzo mwisho. Matendo yako yatakufuata. Kwa kama uko unakunywa bia kule duniani, ukienda kule kuzimu utakutana na bia ambayo ni asidi. Ukinywa inatoa viungo vyako vyote vya ndani na vinatoka nje kwa maumivu makali sana, na unaungua moto masaa 24. Kama ulikuwa unazini, ukifika kule unaanza kuchoma. Kama ni mwanamke, wanapanua miguu yako, wanachukua midenge au mavyuma yenye moto mkali, wanakuingizia sehemu za uke. Kama ulikuwa unafanya mapenzi kinyume na maumbile, basi unageuzwa kinyume na maumbile, na kama vyuma yale ndio yanakuwa kama vile ndio uume. Na wewe mwanamume wanakuwekea kopo lenye asidi, unaingiza ule uume wako ndani yake, unaungua, unachanika chanika, unadonda vikali sana, unatafunwa na ile asidi. Hiyo ndio dhambi iliyoko kule na ndio matendo yaliko kule katika kuzimu. Kuzimu ambayo Mungu aliweka kwa ajili ya Ibilisi. Wala Mungu hajaweka kuzimu kwa ajili ya mwanadamu ambaye yeye Mungu alimuumba. Isipokuwa kwa sababu tumemwasi Mungu, tunatenda matendo ambayo ni matendo ya kikatili dhidi ya Mungu, basi tutakwenda kuambatana na adhabu ambayo shetani ameandaliwa. Sasa ukifika kule kuzimu, Mungu hakuchapi viboko, wala Mungu kule hayupo. Kule wapo Ibilisi na wafuasi wake, ndio wanaokutendea matendo ya kinyama, ndio wanaokukata mapanga, ndio wanaokupiga na nyundo. Hao Ibilisi uliokuwa unafuata matendo yao, matendo ya uzinzi, matendo ya uasherati, matendo ya ulevi. Wao sasa wanakufanyisha sasa haya matendo kwa nguvu. Wanaocheza mziki wote mtakutana kule. Cheza mziki mpaka unadondoka chini. Pigwa kabisa kabisa, unapigwa rungu, unaambiwa cheza mziki. Unalazimishwa kupiga gitaa, gitaa linawaka moto na unawaka moto. Piga gitaa. Kwa hiyo hakuna raha, hakuna maji, hakuna chakula. Tuwe makini sana ndugu zangu. Kwa hiyo tumeona pia kuna wale wanaomuita mtu baba. Biblia inatukataza kumuita mtu baba. Biblia inatukataza kumuita mtu baba. Usimuite mtu baba au baba mtakatifu katika swala la imani. Usimuite baba au baba mtakatifu. Tunaamini kuna baba ambaye ni baba mzazi, kwa maana ya aliyelala na mama yako akakuzaa. Huyo ni baba, lakini sio katika imani, ni katika ubinadamu. Kwa hiyo usimuite mtu baba katika imani. Mafundisho ya jinsi hii yenye kudanganya na kupotosha neno la Mungu ni hatari sana. Jambo la kutambua ni kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji tu. Jiepusheni na mafundisho ya jinsi hiyo, kwani mtapotea kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, usimuite mtu baba. Unaelewa? Usimuite mtu baba au baba mtakatifu. Soma kitabu Cha Yohana sura ya 12 mstari wa 49 hadi 50, uone ni nani anastahili kuitwa baba. Soma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 49 hadi wa 50, utaona nani anastahili kuitwa baba. Lakini pia soma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 ule mstari wa 11. Soma kitabu cha Mathayo ule mstari wa 10 mstari wa 33, sura ya 10 mstari wa 33 utaona. Lakini unaweza ukasoma pia Mathayo huyo huyo ile sura ya 23 mstari wa 5 hadi wa 12, utaona ni nani anastahili kuitwa baba. Kwa hiyo usimuite mtu baba katika imani, usimuite mtu baba, baba mchungaji, baba askofu, si father, si father nani, hapana, au baba mtakatifu, ni dhambi. Yeyote atendaye tendo la anafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vifungu vya Biblia vingine vinavyotuelezea kuhusu masuala haya ya masuala ya dini za uongo na mafundisho ya uongo ni Mathayo sura ya 4 mstari wa 10, ile sura ya 7 Mathayo mstari wa 14 hadi wa 15, Mathayo hiyo sura ya 7 mstari wa 21, Mathayo sura ya 12 mstari wa 37, Mathayo ile sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 9, Mathayo hiyo hiyo sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 9 ambayo ni Mathayo 15, lakini pia Mathayo 23 ile Mathayo 23 ile mstari wa 31 hadi wa 32, utaona jinsi gani Mungu anatuelekeza. Lakini pia unaweza ukasoma kitabu cha Yeremia ile sura ya 14 mstari wa 14 hadi wa 15. Unaweza ukasoma pia kitabu cha Yeremia 23 mstari wa kwanza hadi wa pili. Lakini pia unaweza ukasoma pia hiyo hiyo mstari wa Yeremia sura ya 23 mstari wa 22 hadi 21. Soma pia kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 8. Pia soma kitabu cha Tito ile sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Pia unaweza ukasoma Yakobo 1 ule mstari wa Yakobo 1 ule mstari wa 27. Pia unaweza ukasoma kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 24. Pia unaweza ukasoma kitabu cha Zekaria ile sura ya 11 mstari wa 17. Pia unaweza ukasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Waweza pia ukasoma kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 10 hadi wa 14. Lakini pia unaweza ukasoma Isaya ile sura ya 59 mstari wa kwanza hadi wa 8, ukaona jinsi gani ambavyo dini za uongo na Makristo wa uongo wanavyotusumbua. Mithali sura ya 8 mstari wa 13, Mithali mstari wa sura ya 9 mstari wa 6, Mithali 14 ule mstari wa 12 na 15, Mithali 16 ule mstari wa 8 na mstari wa 25, Mithali 19 ule mstari wa 21 na ule mstari wa 29, Mithali 24 mstari wa kwanza hadi wa pili na ule Mithali mstari wa 27, Mithali 27 mstari wa 20. Pia unaweza ukasoma kitabu cha Zekaria 11 ule mstari wa 17. Waweza pia ukasoma kitabu cha Petro wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 21. Waweza pia ukasoma kitabu cha Zaburi 11 ule mstari wa 5 hadi wa 7. Lakini pia unaweza ukasoma kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 11 na ule mstari wa 13 hadi wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu katika Kristo, tunaendelea kujifunza, na hapa tunajifunza si katika uovu, bali tunajifunza katika kueleweshana na kufundishana na kutambua ni jambo gani jema Mungu analipenda litendeke miongoni mwetu. Hivyo kwa namba zetu za simu utaziona zinapita hapo chini, basi unaweza ukapiga simu kwa ajili ya ufafanuzi zaidi au kwa ajili ya maswali zaidi au kwa ajili ya kutoa challenge ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana na mbarikiwe na Bwana.